Not getting easier for Kenya, who came.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa timu mbili za Migori Youth na Wazito FC wamefanya mikutano mapema hapo jana na kuhakikisha kwamba wanapanga mikakati ya kuandaa michuano ama mchuano wa mundoano ambapo timu kati ya Wazito na Migori Youth ambayo iko katika NSL na Wazito ambao katika ligi kuu ya Premier, ni kwamba mwenye atakayeshinda atasalia. Iwapo Wazito watashinda watabakia kwenye ligi ya Premier. Iwapo Migori Youth watashinda basi watapanda juu, Migori washuke, Wazito washuke chini. Kwa hivyo mikakati iko sawa na kila timu inavuta kamba upande wake.
Today I'm very happy man because I've seen the hand of God in all the activities that we've been doing since 2022-2023 season. It has been a tough to us, but we thank God that we have made it to the playoff, and we know that we are still going to remain in the Premier League. For today's meeting, I would like to take this opportunity to thank the Federation. It was a well-organized meeting, and our aim is to follow all the rules that has been the Federation advised us to follow, and we hope everything will be okay in both first leg and second leg.
Today we were basically here to agree on the dates and the fixture in terms of where does it start. We've tossed, and I think we're going to begin it at home on Saturday. So we play this Saturday and the next Saturday. I think for us this is going to be a new one because this is the first time we're getting to a playoff stage. We are upbeat, we are confident, we have a good team, and we're asking all our fans to come out in their numbers. I think we want to make Wazito wawe wepesi on Saturday.
Unasikia Mkangai? Migori Youth inapanga kuwapunguza Wazito wawe wepesi kidogo Jumapili.
Kidogo. Na ni kauli ambazo wamezitoa wakiwa katika ofisi za shirikisho la soka nchini FKF. Walikutanishwa wakawa wamekaa katika lile jopo ile ni moja, ile paneli moja. Amekaa huku mwenyekiti wa timu ya Nyamita ule wa Migori Youth, alafu na Dagala upande wa timu ya Wazito.
Marco Nyamita. Wazito.
Kwa hivyo wakazungumza ile koni ilipoangushwa, mechi ya ufunguzi itachezewa katika uwanja wa Migori na mechi ya marudio itapigiwa katika uwanja wa Muhoroni.
Migori.
Na ni mechi ambazo nasubiri. Nimeona akikaa na vijana wa Migori akiwatia moyo sana waziri wa mawasiliano Owalo, labda amewapa motisha iliyopo Gor Mahia kushinda ligi. Lakini kile ambacho nafikiri amekisema na amekubali pia, licha ya kusema kwamba atafanya wepesi katika ufunguzi wake, anasema kwamba Wazito wana uzoefu katika ligi, Wazito na wachezaji ambao wanajua kucheza mpira katika viwango vya hali ya juu. Kwa hivyo anasema kwamba ni jukumu la vijana wake kuweza kuimarisha mchezo kiasi kwamba mnapocheza mechi kama hii, tuzungumzie mechi ni mkondo wa kwanza, lengo lenu ni kupata mabao mangapi ndio mechi ya mkondo wa pili mpate ushindi, kwa sababu ni mechi ambayo itaamuliwa atakayekuwa nyumbani. Mechi ya mkondo wa kwanza utaamua nikimpiga mpinzani mabao mazuri kama matatu manne ama mawili nikienda kule ugenini. Lakini tukiangalia misimu kama mitatu minne iliyopita, timu ambayo imemaliza katika nafasi ya mwisho huko katika ligi ya Kenya, ligi kuu, huwa zinatoa timu ambazo zimemaliza katika nafasi ya tatu katika playoff. Kwa hivyo labda kuna uwezekano tukaona Wazito ikigeuza mambo ama ikigeuzwa.
Wazito ina uwezo wa kushinda Muhoroni?
Wazito inaweza kuipiga Migori Youth, ndilo swali, sio?
Ndilo swali, lakini kitu kingine unavyojiuliza pale, wengi Migori Youth ni kama wako nyumbani, mashabiki watakuwa wamejaa pale wengi sana kama Shabana.
Ukienda Muhoroni.
Je, watatoboa Wazito?
Kwa hivyo unamaanisha ukienda Migori, mashabiki wa Migori
Bado wakikuja Muhoroni bado hapo nyumbani.
bado mashabiki ni kama tumeona mara si moja. Ukienda kama mechi za Gor Mahia, ukienda Sony Sugar, mko Sony, mko nyumbani, lakini Gor Mahia na mashabiki wa shida. Tumeona mambo mengi yakifanyika katika viwanja sana. Nafikiri kwamba kuna mambo yanafanyika nyuma ya pazia. Yatakuwa na uamuzi mkubwa sana, lakini na imani kwamba shirikisho la soka nchini FKF kama mechi hizi mbili wana uwezo mkubwa sana wa kuja wazungumza hapa na runinga ya KTN inaonyesha hizi mechi zote, kwa sababu ni kwamba ni mechi ambazo zina uhasama hali ya juu na Wakenya wanataka kujua wazi. Hii ni mechi ambazo nafikiri kwamba sasa kuchezwa kwenye giza.
Haya basi, wacha tubadilishe mkondo sasa, mashindano ya kombe la dunia.